Ni kwamba tulikuwa tumepata makazi yale kwa njia halali. Tambua muktadha wa dondoo hili, alama 4. Tambua maudhui yanayojitokeza katika dondoo hili, alama 2. Jadili madhila yanayowakumba wahusika kwa mujibu wa riwaya nzima. Majibu. Maneno haya ni maneno ya Sagura. Anawaambia Mbungulu, Lonare na Mangwasha. Walikuwa kwenye hema la Mangwasha wakati wa usiku. Kiini ni kwamba walikuwa wamesomewa ramani na nyaraka zilizosheheni njama za unyakuzi wa ardhi. Alafu maudhui yanayojitokeza ni maudhui ya dhulma. Pale ambapo Sagura anasema tuliamini kwamba tulikuwa tumepata makazi yale kwa njia halali. Mtemi sasa anataka kutumia njia za mkato kutupoka haki yetu. Hivyo kule kunyang'anywa haki yao, wamedhulumiwa, kuna maunivu. Na hivyo anasema tunahitaji kumzuia kwa jino na ukucha. Lazima tuhakikishe hata faulu. Hatutaruhusu haya kutokea kwani sheria za nchi zitatutetea. Haya, madhila ambayo wanapitia, hizi ni zile changamoto. Changamoto ni kawaida ya maisha, lakini kuna changamoto ambazo wanamatuo wanapitia kama vile kuchomewa makazi. Na tunaambiwa kwamba huu moto ulikuwa umeanzishwa na vijana ambao si haba alikuwa amewaleta. Pia kuna ukosefu wa ajira na huu unapelekea licha ya kwamba hata wengine wamehitimu. Na ikiwa mtu ana ajira, wengine wao ilikuwa ni mshahara duni na kazi zilikuwa za kijungujiko. Pia kuna ubabedume. Unamuona muhusika kama Sagilu akiwa mbabe dume. Anasema kwamba yeye kamwe hashindwi. Alafu pia kuna ufisadi. Mali imefisidiwa kama vile na watu kama Mbwashu na Nzia, Sagilu mwenyewe ambaye anakubali kufanya hayo kwa ajili ya kujifurahisha. Pia kuna utabaka na ukabila unajitokeza katika kazi zinapopeanwa. Unapata kwamba nyadhifa za juu zaidi hazipewi Waketwa, zinapewa Wakule. Hata unapata katika siasa zilikuwa ni za kitabaka. Alafu kuna mfumuko wa bei, ni changamoto kwa sababu inapelekea vitu kuwa ghali. Hivi kwamba hata ule mshahara mtu analipwa haumsaidii kugharamia mahitaji yake ya jamaa kwa zaidi ya wiki moja. Pia kuna unyanyasaji. Unaona watu kama Lonare wakinyanyaswa. Unaona mara leseni za madereva wake zimechukuliwa, mara wanaitishwa faini zisizo bila makosa fulani. Pia tunaona mtu kama Mafamba akinyang'anywa leseni na pia yule hakimu baada ya kesi kushinda na Waketwa, na hivyo kwamba ikawa ni serikali kufanya marekebisho. Pia kuna uchafuzi wa mazingira, huu unadhihirika katika mapipani na pia kule Pondamali, mifereji na maji taka, uchafu unaoletwa na malori, mvundo ulioko pale. Pia kuna uchochole, kuna ulitima hivi kwamba wazazi wengine hawachukui watoto wao shuleni. Licha ya hapo, unapata kwamba watoto wameweza kuingilia katika mihadarati. Wengine wameweza, kama ni wasichana wameweza kubebeshwa mimba wakiwa bado wachanga.
Wanarengwa mimba. Alafu pia kuna matumizi ya mihadarati. Watu kama Mrima, Ngoswe, rafiki zake Ngoswe, pia kulikuwa na vijana na watoto ambao walikuwa wanatumia mihadarati kama pombe, bangi. Na hizi zinaathiri Waketwa hivi kwamba mwanzo unapata mtu anamalizia kufutwa kazi kwa sababu anakuwa ni mraibu wa dawa zile na hivyo anakuwa mtoro kazini. Wakati mwingine mtu anashindwa kufikiria vizuri, anakuwa anakaa anabwabwaja, kadhalika. Hadi wakati mwingine, kwa heri.